Ayo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kupatiana taarifa nzuri kutoka Jado Trend kuhusu Kiredio, kaka yetu, binamu wetu, mshikaji wetu, mwanetu. Taarifa ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, aisee wa Bongo. Kiredio amemgundua rasmi mtu ambaye amefanya sasa mahusiano yake yavunjike na amemweka wazi. Ni nani? Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Ni wakati ambao tunaenda kupatia taarifa zote ambazo zimejiri na taarifa ambazo zinaendelea kujiri hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni sisi Jado Trend tutahakikisha kwamba kila jambo ambalo linatokea linakufikia wewe kama mtazamaji. Kama umesubscribe pamoja na kutani all notification, umebonyeza hilo neno subscribe pamoja na hiyo kengele, halafu unabonyeza pale kwenye no r. Unabonyeza hapo, taarifa zote ambazo zilikuwa zinaendelea zitakuwa zinakufikia. Oa, sio poa. I say wabongo babu hawanaga dogo kweli. Sasa unajua Kiredio na mpenzi wake walikuwa wanapendana sana. Yaani ilikuwa ni penzi mpaka watu ilikuwa linawakera. Sasa imefikia sehemu wameachana. Na hatujui kwanza ilikuwaje mpaka wakaachana, lakini sisi kama Jado Trend taarifa zote tunazo. Kama tumesubscribe pamoja na kutani all notification, taarifa zote zitakufikia na utaendelea kufurahi. Na naruhusiwa pia kunani hapo ku comment hapo kwenye comment section na unashare kwa marafiki zako ili wote tuendelee kuenjoy. Yeah, let's go. Sasa inakuwaje? Kiredio amemjua mtu ambaye alikuwa anatoka na mke wake. Estukizi. Babu una baya hapo, umezingua. Ndoa ya watu umeivunja babu. Ndoa ambayo watu walikuwa wanafanya hiyo kapo, watu waliipenda sana. Ni watu ambao ulikuwa ni mfano wa kuigwa. Kiredio ulikuwa unafanya vizuri sana kwenye mahusiano yako. Sasa inakuwaje bro, yani unakubali kuvunja ndoa kihivyo? Japokuwa kuna vitu ambavyo watu wameviongelea sana kwa Kiredio. Unajua hizo challenge waga ni kawaida sana kwenye maisha ya binadamu. Lakini sasa wabongo wameamua kuviundaunda na kutengeneza maneno. Kuna mimi jana nilikuwa kwenye live ya mwana dada aliyekuwa mpenzi wake na Kiredio. Tunajua sasa hivi wameshaachana. Kiredio aliingia live kwenye live ya mpenzi wake, ya ex wake. Akaingia pale, alikuwa na comment fulani hivi. Mimi nikaona hili bifu sio kweli, lakini tu sema ndo hivyo. Ni vitu tu ambavyo vimetengenezwa ili iwe hivyo, lakini ameamini maneno ya watu. Ameamini maneno ya watu ndo maana akaamua kumove, lakini sio kweli. Ukweli ndo huu hapa. Estukizi ndo alikuwa anamsumbuaga sana mke wa Kiredio. Estukizi, unamjua Estukizi? Huyo ndo jamaa ambaye alikuwa anatoka na mke wa Kiredio, lakini Kiredio story imebadilishwa, imekuwa yeye ndo alipita na wana dada wote ambao alifanya nao challenge ya Valentine Day, na hicho kitu ambacho ndo kimetrend sana. Ila wabongo, aisee, wabongo acha waitwa wabongo tu. Na wametengeneza story yao, wameamua kuingiza pale. Kwa hiyo imetrend sana hiyo story na imekuwa story ya ukweli. Unajua wabongo wakiamua kuvumisha vitu wanafanya. Tulianza na Doto Magari, tukaja kwa mtoto wa Zuchu, tukatoka hapo tumekuja kwa Jux. Tumetoka hapo I say. Ila wabongo waache waitwe wabongo tu. Na kama wewe unahitaji kuendelea kupata stori za wabongo pamoja na mazuri ambayo yanaendelea, ukweli pamoja na wabongo wanavyovumisha, hakikisha tu kwamba umesubscribe kwenye hii chaneli ya Jado Trend. Sisi tunahakikisha kwamba kila jambo ambalo linatokea au kitu ambacho kinaendelea hapa Bongo kinakufikia wewe mtazamaji. Kama una maoni yako au una cha kuongezea, unaruhusiwa kucomment hapo kwenye comment section ili uendelee kupata mambo mazuri na unashare kwa marafiki ili uendelee kupata vitu vizuri, vitu vitamu. Hapa hapa Jado Trend utaendelea kupata vitu vyote. Endelea kuenjoy, enjoy your life hapa hapa Jado Trend. Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn all notification ili uendelee kupata mambo mazuri. Haya, tukutane tena next time, wakati mwingine upate taarifa ambazo zinaendelea na ambazo zinafanyika hapa Bongo. Sisi kuna muda waga tupo live, wewe kama umesubscribe pamoja na kuturn all notification, tukiingia tu unapata taarifa, unaingia kwenye live yetu, tunaenda kupiga story na unaruhusiwa tena kuongea chochote unachofikiria wewe. Bye bye, tukutane tena wakati.